Mme wangu huyo.
Naona uko bize mwenyewe hapo. Bize unatembea.
Sio ndo tunakota mboga hapo saa hizi. Tunajua tunakota vimboga mapema.
Leo tembea lenyewe lipo kweli hapo?
Tembele yenyewe na kutafuta tafuta sinajua jua sasa hivi.
Eh.
Ah, karibu.
Eh. Lakini hizi mvua na safari zinakataa kweli.
Ungeacha tu bwana mume wangu, mimi nitachambua.
Ah, wewe mimi nilipokuwa nasikia njaa hivi. Niache nifanye bwana nile haraka haraka mimi.
Basi maana hiyo mboga ndo mboga tu, haina hata viungo.
Kwanza ule mfuko ulikutia umekagua. Sikuna nyama mle.
Sio nyama mume wangu tunaweza hata tukachemsha tu, lakini sasa tembele tunachemshaje? Hamna mafuta, hamna kitunguu ndani, hakuna nyanya, yani hakuna chochote.
Yaani wewe mwisho juzi tu hapa nimekuletea vitunguu kibao. Leo hii vitunguu hakuna kweli.
Mume wangu vitunguu vile wiki mbili zimeshapita, vimeisha.
Sasa unibakishia hata 300 basi akawa. Sawa.
Ah. Ngoja basi niende gengeni.
Haya. So uende tena ndo uzamie tena huko huko tena.
Nakuja sasa hivi.
Nikuhudumie nini leo bosi wangu?
Naomba nyanya fungu moja, naomba karoti, hoho, kitunguu.
Bosi. Karoti, hoho na kitunguu. Sawa, ila kwa siku hizi bwana nyanya zimepanda bei kusema kweli. Hapa kwenye shilingi 300 sasa hivi mapanda, sasa hivi tunauza shilingi 500. Na huko kwenye 700 sasa hivi nauza shilingi 1000. Kwa hiyo chaguo ni lako bosi wangu. Nikupe kwenye 500 kwenye 1000.
Nyanya ndo zimepanda hivi.
Zimepanda bei nyanya?
Ai. Basi fanya hivi.
Niambie. Eh.
Naomba tu nyanya za 500, naomba na kitunguu basi.
Ehe. Na kitunguu. Karoti?
Ah, basi.
Ah, bosi wangu. Karoti nataki.
Acha tu bwana.
Haya bwana, sio nikupe.
Sasa umesikia? Mpe, mimi nitakupa mimi hela, mrudishie pesa yake.
Kwa utamlipia.
Eh, nitakupa hela.
Hela 500 imepanda.
Hamna, wewe tu nifungie tu nyanya na kitunguu. Asante kakaangu.
Nitampa mimi, usijali.
Hamna, hivi vitu vingine unajua sio lazima sana kwenye mboga.
Sasa umepata ofa tayari
Nifungie bana, mimi niwahi nikapike.
makubwa hayo ndugu yangu. Ah, chukua hiyo yako bosi wangu. Na hapo sawa?
Ah, namba change.
Ah, chenchi yako. Yaani bosi wangu hata chenchi hata usahau. Anaweza hata siku moja usahau chenchi hamna.
Haya bana.
Halo. Haya bwana, karibu tena bosi wangu. Sawa sawa. Eh bwana.
Hivi huyu wa wapi huyu?
Ndugu yangu, wewe acha.
Hivi mwanangu wanawake kama hawa kweli wapo jamani, wanawake kama hawa?
Wapo. Wapo. Mwanamke hao? Ai, wapo. Ana mwanamke huyo ana msimamo, ila mume wake sasa anapenda vichenchele huyo.
Baba huyu wife material kabisa, unaweka ndani vizuri tu. Tena baba.
Sana sana.
Baba unanenepa. Kwanza wewe na hata unanenepa unanenepa. Huyu unanenepa.
Wewe. Ah, bosi wangu niambie.
Ndizi shilingi ngapi?
Hapa ndizi shilingi 200.
Ndizi shilingi.
Kama kawaida yako niambie.
Na machungwa shilingi ngapi?
Machungwa ni 100 100. Ni bei rahisi tu. Mangapi nikupe? Eh?
Nitakulipa kwa hela.
Eh?
Naenda hivi nikirudi nakuletea hela yako.
Unaenda wapi?
Ah, kuna danga yangu imenipigia simu hapo.
Nataka hela yangu.
Wewe naye bana kubisha ndizi yenyewe shilingi ngapi?
Ah, wewe koma, hizi ni kazi za watu wewe. Hebu ache, dadangu naomba uheshimu kazi za watu.
Tena nakuletea nikirudi hela yako.
Mimi sitaki, naomba hela yangu. Umekula ndizi yangu, naomba hela yangu. Sawa, mimi sitaki kabisa usumbufu na wewe.
Kakaangu atanilipia, kakaangu atanilipia.
Utamlipia?
Atanilipia kakaangu. Umeona mtu wenyewe samu mzuri nini?
Eh, sasa msimuelewane naye.
Nakosa.
Usipolipa na kushika gwanda.
Baadaye.
Ah, wewe nenda bwana.
Babu wewe. Sasa hapo umeona?
Hapa ndo unakuja kuona tofauti kati ya Slay Queen na wife material.
Baba, hapa ndugu yangu ndio maana siku zote nilisemaga hivi, mimi nikifungua genge tu lazima nitamweka mke wangu. Sasa mimi nikikamila wananifilisi.
Yaani nisikilize. Yule mwanzo unaweka ndani fresh.
Ah, yule katulia yule. Ah, ana msimamo.
Baba huyu ukimweka ndani huyu.
Sasa usi atakufilisi mapema.
Bora kumilisi wana kuchapia wana. Wana na oya sikia. Janga piga menu mwanangu au sio?
Au sio?
Kama vipi baadaye basi.
Hamna noma ndugu yangu, pamoja sana.
Huyo hela hiyo sister huyo nitakuletea basi. Kwa unajua sijabeba hela hapa.
Na watoto niletea.
Nitakuletea. Sasa ndugu yangu natembeaje na 400 mimi ndugu yangu? Hii 400 nitembea nayo mimi rafiki yangu.
Sawa basi fanya kweli ndugu yangu, maana unajua tena nani mtaji wenyewe ndio hapa ndugu yangu.
Yaani wewe siku nikiletaga nyama hapo kukaa nje kama hivi na mumeo wewe hutaki kabisa. Yaani tena ndio matokeo yake katika kilo moja napata robo.
Kwa hiyo na mimi naila mbali.
Sio na hela basi ndio uruka yako.
Haya bwana, tuachane na hayo. Hapa kuna taarifa hapa. Alikuja yule dalali yule.
Nani huyu Makonde? Anasemaje?
Amekuja hapa akasema bwana yupo? Nikamwambia yupo, ametoka. Kaelekea wapi? Ameenda kwenye mizunguko yake. Sasa ningemtafuta hata kwenye simu, ila simu yangu nimedondosha. Kwa hiyo sasa hapa bwana shemeji, kuna watu bwana hapa wanapataka. Watu wa minara, kwa kama mtakuwa tayari tuwauzie, yani tuambie gharama.
Yangu naye bwana wewe. Kaja akakufuata mwenyewe au imekuwaje?
Nimekwambia kaja hapa nyumbani. Kanikuta mimi nimelala zangu hapo kwenye mkeka. Na bwana, huyu bwana yupo? Nikamwambia huyu bwana ametoka. Kaenda wapi? Nikamwambia kaenda kwenye mizunguko yake. Sijui ningemtafuta kwenye simu la mwenyewe, simu yangu nimedondosha sijui. Nikamwambia ndio hivyo katoka. Basi unajua hapa shemeji, kuna watu wamesema kwamba hapa wanapataka watu wa kampuni sijui wa minara sijui. Wanapataka. Kwa hiyo ndio nilikuwa namtaka huyu bwana tuelewane, hata anapaachia hapa au vipi?
Mtu kama na hela nzuri, mimi sawa. Tena kama vipi? Huyu unajua alinigusia gusia wiki iliyopita. Sio atakuwepo pale maskani kwake pale, afu na yeye naye namba yake naye halali.
Nimekwambia kadondosha simu amesema.
Basi haina shida. Mimi ngoja basi nimfuate. Mimi ngoja ni akula si nitakula nikirudi.
Mume wangu ndo usubiri hata kula jamani.
Ngoja mimi nimfuate kwanza.
Sasa kwa hata mwenyewe sitaongea naye hata baadaye.
Mimi nitarudi hapo kule, wewe nifunikie. Alafu usisahau kunitumia na zile pilipili. Angalia zilizoiva.
Haya. Haya basi.
Oya oya oya, oya mwana Mungu. Njoo, nilikuwa nakutafuta wewe wangu.
Yangu mguu wenyewe kwako. Yaani wewe viamini una mguu.
Eh.
Wanakuja kwako huko.
Vipi kaka?
Sasa vipi?
Fresh, nipe habari.
Fresh nabii.
Ah, kama kawaida.
Ndio.
Nilikuwa nakutafuta baba zangu. Si ule mchongo wa ile eneo, mchongo ule wa ile kampuni wa Minara tayari umeshotiki.
Sasa
Yeah.
wao jamaa ofa yao ngapi?
100.
100.
Milioni 100.
Da.
Ila katika milioni 100 hiyo wewe inabidi unipe 20.
Sasa 100 tena nyinyi mchukue 20 tena.